Hey guys, sasa nataka nikuulize, huu ni uchaguzi mdogo sana wa by election ambao unaenda kufanyika tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2025, na William Ruto ameanza kutumia goons and police officers ku make sure na scare hawa wana opposition. Unajua guys, ukiangalia Mbeere North constituency, it's like Rigathi Gachagua's candidate anaenda kwa maji kama mshindi. Na ukiangalia upande wa Malava, mahali ambapo wanapolisi saizi wanashambulia wananchi ambao wanajaribu kusupport wana opposition na wale mafans wa Seth Panyako, ujue tu huyu Seth Panyako pia anaenda kwa maji kama mshindi pale. And kwa hii video I don't want you to swipe up, nataka uangalie venye wanapolisi wameanza tena kutumika vibaya na wale goons ambao Seth Panyako alikuwa anatuambia wametolewa Nairobi kuja upande wa Malava ili kudeal na wale ambao utaulizwa wewe unapigia nani kura, Ndakwa ama Seth Panyako. Ukisema Seth Panyako unashambuliwa, ukisema Ndakwa unaachwa hivyo. Unaona guys, hiyo ndo grudge, hiyo ndo saizi game plan ya William Ruto na imeanza mapema sana. Na je, tukifika 2027 kutakuwa aje? Mambo yamechemuka bana. Ensure umelike video na nasema thanks for your great support. Nyinyi ni watu wa nguvu zaidi. Wale wageni ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, ensure mnajiunga na sisi kwa kubonyeza alama ya subscription hapo chini ili tuendelee kuwa familia kubwa tena zaidi. Asanteni kwa hizo likes, asanteni kujiunga na sisi. You see guys, kwanza huyu ni Seth Panyako. Alikuwa anatualert mapema sana ile siku.
Ningependa kutoa taarifa ifuatayo kwa watu wangu wa Malava, ya kwamba nimepokea habari kwamba kuna majambazi ambayo yanaletwa huku kwetu Malava, ambayo yameagizwa kuja huku, ambayo yameagizwa na Rais William Ruto na Farouk Kibet pamoja na Nabii Nabwera. Ningependa kusema kwamba hao majambazi wametolewa eneo la Dandora, eneo la Mathare, eneo la Kibera na eneo la Kariobangi na maeneo mengine ambayo yanajulikana Nairobi kuwa inakaa na majambazi. Gari la kwanza limekwisha ondoka, linaelekea Malava. Basi ya kwanza imeondoka Nairobi tunapozungumza hivi sasa, na gari la pili bado halijajaa, likijaa litakuja Malava. Sababu ya wao kuja Malava ni kwamba wanataka kuzua vurugu, kupika sisi na kuingia katika kampeni zetu na kuleta vurugu. Na Ijumaa pia wamepanga kuja kuvamia mkutano ambao utafanyika kule Malava, mkutano mkubwa. Baadaye watakuja kuwekwa katika sehemu mbalimbali kuzuka vurugu ili kura ya Malava isipigwe vile inavyotakikana. Ningependa kuambia Bwana William Ruto na Bwana Farouk Kibet na huyu kinyangarika inaitwa Nabii Nabwera kwamba nyinyi hamna uwezo wowote wa kuamulia watu wa Malava atakayemkuwa mbunge wao ni nani. Hamuwezi kuleta majambazi katika nchi yetu ya Malava kuja kuua sisi. Ndio tunajua mnapenda damu, mnapenda mauaji, lakini sisi watu wa Malava ningependa kuhakikishia kwamba tuko tayari kulinda nchi yetu ya Malava na tuko tayari kulinda heshima ya Mluya na tuko tayari kukufa kwa ajili ya heshima ya Mluya. Kwa hivyo Rais William Ruto, watu wamekukataa, wacha watu wachague kiongozi wanaomtaka. Ukijaribu kuleta mambo ambayo Samia Suluhu alifanya kule Tanzania, tuko tayari kama wananchi kuingia State House na kung'oa mamlakani. Mimi niko tayari kabisa, hatutakubali hata siku moja mtu mmoja au watu wawili kushika nchi hii mateka na kunyima Wakenya uhuru wa kupiga kura na kuchagua viongozi wao. Kwa hivyo nyinyi vijana ambao majambazi ambao mnatoka Nairobi, mjue kwamba tunawangoja na tunawasubiri hapa Malava.
And venye tunaongea, wanapolisi wameanza kutumia full force. Juu kuna ile place Malava Primary School, wana opposition walikuwa wafanyia pale mkutano wao. But wanapolisi wakaingia pale kuanza kushambulia wananchi na kuwatoa pale na kucommand zile tents ambazo zilikuwa zimewekwa pale zianze kutolewa immediately. Angalia.
And baada ya hao majamaa kutolewa pale, wakamove kwengine. Still bado wana polisi wakawafuata pale, kwanza humiliating them.
Ningependa kueleza Kenya mzima ya kwamba hii by election waamuzi watu wenye watafanya ni watu wananchi wa Malava, lakini sisi hatutakubali.
You can imagine.
Leo ilitakana mkutano ukuwe Malava Primary, wametoa Malava Primary, wameleta hapa function, polisi wamekuja wanapika watu wanafuruka hii function. Ningependa kuambia serikali ya kwamba hii mambo ya Malava, waretu watu wa Malava wameamua ya kwamba ni Seth Panyako. Sisi hatuwezi kukubaliana ya kwamba nyinyi mtoke huko mkuja mtupanga hapa Malava ati tupikie yule mtu failure kwa sababu nyinyi mmesema. Sisi mkutano wa leo hapa Malava utafanyika, mkutano wa upinzani utafanyika. Lipende usipende, hata sisi bodaboda tumeamua ya kwamba tunakuja tungoje usalama wa uongozi wetu. Kama Mudavadi walimpea miaka mingi kuongoza Waluhya, yeye alishindwa kuongoza Waluhya, anaona anatembea akipewa Waluhya direction, sasa ameanza kuleta shida. Sisi tunataka kuambia Mudavadi wasi ya kwamba mzee umeseeka, enda ukae nyumbani bwana.
Malava tumetengeneza venue hapa OCPD wa Malava. Tafadhali wachana na watu wa Malava. Tumekuleta uchunge usalama wa watu wa Malava ama ufuruke watu wa Malava. Unafuruka watu wa Malava ama utalinda watu wa Malava? Angalia kwa kasi yako. Sisi wakati tumeunda venue hapa Malava, wacha Mheshimiwa Seth Panyako akampeni kwa usalama. Sisi kama wamama tunanyanyazika. Sisi ndio tunajua uchungu wa Malava. Usikuje hapa umekula kitu kidogo unaanza kutufinyilia. Malava ni one term. Malava ni one term. One term.
Mimi nakashifu kitendo ambayo imefanyika leo ambayo deputy the OCPD na DCIO na OCS wa Malava wamefanya. Kenya Kwanza imekuwa na mkutano yao hapa kwa mashule kama wanafunzi wanafanya mtihani, hakuna mtu ametatiza hiyo mkutano. Leo hii tuko na mkutano ya upinzani. Tunataka mkutano ya amani. Wamepika watu wa upinzani, supporters wa Seth Panyako. Sisi kama upinzani tunataka mkutano ya amani.
Mimi nataka kuambia wewe Ruto, sisi tulikutafutia kura na Seth Panyako amenifunza hakuna kunyamaza mabaya yakitendeka. Tulikutafutia kura 2022. Hiki tunakalia hii ni sisi ndio tuliamua hapa Malava. Tulikutafutia wewe kura, lakini mambo umeanza kufanya. Wacha sisi tuchukue hii kiti. Madam OCPD, siku ya kwanza wewe Ruto hata kuokoa, utaenda Mandera. Sisi tunakuambia leo hii mkutano inaenda kufanyika hapa, lakini weka kwa hii kwa akili yetu sisi watu wa Malava hatutasahau. Tunakuambia wewe Ruto ni one term. Ruto! One term. Ruto! One term. Ruto!
Ile kitendo yenye imefanyika hapa Malava na OCS, hii mkutano ni halali, na sisi kama watu wa Malava hiyo kitendo tumekanusha sana. Kila mtu ako na freedom ya kupiga kura penye anataka, na sisi kama watu wa Malava tumeamua ni Seth Khambusi Panyako. Na kama iwe rais kama anasema hiyo, hata pia ni one term, one term. Kwa sababu rais wewe hauwezi ukamulia watu ya Malava ati lazima tupigie Ndakwa ili ndio vitu yako iende sawa sawa. Sisi kama watu wa Malava tuko na Seth Khambusi Panyako. Tarehe 27 rais, tunataka tukuonyeshe kwamba wewe ni one term, one term. Na sisi kama watu wa Malava, rais, usipochunga hata ya one term utaenda nyumbani pale kupigwa. Na sisi.
So I don't know serikali ya William Ruto inataka aje. Na ndio nilikuwa nawaambia wana opposition, muwe tu tayari kuface police brutality kwa hii campaign zenyu to 2027. Na mkiwa waoga ndo William Ruto atapata nafasi ya kupenetrate. But tunafaa kuwa wagumu sana. Licha kwamba William Ruto is going to use a lot of force, Ili ku make sure na shut down hao majamaa. Anaenda kuanza kutumia nguvu mingi pia kuanza ku humiliating wale supporters. Kwa mfano saizi mimi ni mwana opposition, kwanza kuhumiliate watu kama sisi wenye tuna support upande wa opposition, wenye hatutaki mambo ya serikali. Unajua ajenda za William Ruto zilikuwa clear, and baada ya kuingia pale mamlakani atumii hizo ajenda saizi, anatumia njia yake tu, ana rule kutumia kifua. So wakati tunazungumza eti ni makosa, na tutazidi kusema zaidi. Na ndio unaona Fred Okengo Matiang'i pia amestorm, ameanza kukosoa William Ruto mbaya tena zaidi.
Ni pesa ya serikali ambayo imeibiwa. Wakulima wetu wa chai hapa bonus wamepata shilingi 12. Kweli au urongo? Pesa imeibiwa hapa ya bonus, ndio hii sasa inagawa hapa, watu wanabeba hapa wakijigamba eti wao ni matajiri, na ni pesa ya wananchi. Pesa ingine ni ile ya watoto wetu ya shule ya capitation, alafu wanatuambia eti kufikia Januari wazazi waanze kuongeza kulipa shilingi 9,000. Mnakubali maneno kama hayo? Tumekuwa kwa uongozi nchi hii. Mimi nilikuwa waziri wa elimu, tumekuwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tulikuwa na free primary and free secondary education, tukasaidia shule, tumejenga Mwongoli pale juu, tumefanya project hapa. Hawa watu iko kazi wamefanya hapa. Sasa kazi yao ni matusi na kupita hapa wakijaribu kuonga watu. Mimi nawaomba mkiona hao watu wawapee pesa yote mkule namna gani? Mchukue kwa sababu pesa ni yenu, na msiwaachilie watoke bila kutoa pesa yote. Wakisimamisha magari, hata mna inspect hiyo magari, mnahakikisha pesa yote iko ndani, mumeichukua, mumepeleka, sababu ni pesa ya serikali. Tumekubaliana na nyinyi wananchi, nyinyi ni watu werevu na tumekuwa pamoja na nyinyi. Sisi kwanza hapa kwa mpaka tumeishi kwa amani bila shida yoyote. Sasa hawa kazi yao imewashinda ni kurandaranda hapa kutoa pesa na kujigamba. Pesa mchukue yote, lakini nawaomba tafadhali msipigie mtu wa hawa watu kura. Tumekubaliana? You can vote for anybody as long as you don't vote for UDA. Tumekubaliana? Mtapigia UDA kura? Pesa walete, lakini kura hakuna. Tumekubaliana? Sasa mwisho, kwa sababu tunataka kwenda pale chini, wananchi wenzangu na waomba, tuko na safari. Mimi nime announce hapa nitagombea kiti cha urais 2027, na nyinyi ndio mtanipeleka mbele, na tukae pamoja tuende mbele. Musitishwe na mtu hapa, tunaenda kwa hii safari. Mimi ninazungumza na wale wenzangu wa upinzani wote, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, hiyo timu yote tuko pamoja na tutakaa chini tukubaliane vile tutaenda mbele ili tusaidie nchi yetu, kwa sababu haya maneno hawa watu wataharibu nchi yetu kabisa, ama namna gani? Ninawauliza hivi kwa kauli moja, mumekubaliana na mimi kwamba tutembee kwa hii safari na tutoe hao watu waondoke kabisa? Nionyeshe kwa mkono. Harambee! Harambee! Mumesema namna gani? Eti namna gani? Wanaondoka na wajue kwamba wanaondoka. La mwisho, wacha niwaambie ukweli nyinyi watu wetu, hapa ni nyumbani, hapa ni kwetu nyumbani. I have polled these words. Niko na mtu hapa ambaye anafanya opinion poll last one month, kila wiki mbili, Nyansiongo, Ekerenyo, Nyamaiya. There is no chance in hell ya mtu wa UDA kushinda hii kiti hata moja. Candidate wao huko ndio wa mwisho, candidate wao hapa ndio wa mwisho. Sasa kuonga ndio itawasaidia? Alafu wameanza kujigamba hapa eti wataiba, watafanya namna gani? Tutakuwa wapi wakiiba? Mtakubali hiyo maneno? Hapana, tutaamuka asubuhi na hawa nataka kuwaambia wasikie hivi. Sisi ni watu tunapenda amani. We do not like to be provoked and we want to respect the law na to respect democracy. Tutapiga kura na tutakuwa kwa amani. Only if that is how they are going to behave.
Wakiheshimu sheria, sheria haiwezi kuwa inaheshimiwa na sisi watu wa opposition, lakini wa serikali hawana haja na kuheshimu sheria. Sheria ni yetu sisi wote, na sisi wote tunahitajika kuheshimu sheria. Kwa hivyo wale wa serikali waheshimu sheria na sisi tutaheshimu sheria. Kama sasa ni kuleta ujuaji wanataka kuleta hapa, hata sisi tutafanya nini namna hiyo, kwa sababu tutakuwa hapo wakihesabu tuna, wakileta ujauri tunaleta, wakienda mbele tunaenda, tutaonana na wao huko wakati huo. Na mwisho abantu baminto.